Kuna page za udaku ambazo sometimes zinakuwa wanaleta habari inakuwa ina trend kwa uwepesi zaidi. Wewe unazichukuliaje hizi page ambazo zipo siku hizi na zinakuwa zina followers wengi sana?
Actually mimi binafsi yangu nina wahurumia wale wenye mamlaka yao kwa sababu wanawashusha vyeo. Actually watu wahusika ambao wanatakiwa wawashtaki vyeo kwa sababu tayari EATV, nini ETV na ni East Africa waliniweka kama mimi habari ya uongo. Nikafuatilia ile story tayari daku wameweka wao. Kwa hiyo yani matajiri wale mabosi wa hizo media kubwa ambazo tayari zimejitengenezea jina zamani zinakuja kuharibiwa na mtu tu mwenye TV yake tu ndogo au mwenye Instagram yake ya udaku inakuja kuharibu jina la TV kubwa kama East Africa. Ni mbaya sana kwa upande wao. Kwa hiyo wanatakiwa wafanyie kazi sana. Kwa hiyo nilipokuja kugundua chanzo, mimi sikuweza kuwatumia barua East Africa, lakini tayari nilikuwa mimi nilienda sijui kuchukua mume wa mtu, which is not true. Kwa hiyo wanatakiwa wakemee sana na wajue ni jinsi gani ya kuwashtaki wale watu, kwa sababu tayari wanashusha CV ya TV kubwa ambazo tulikuwa tunazijua na tunaziheshimu. Kwa sababu mimi nilikuwa nikitolewa East Africa nasema wow, East Africa imenitoa, unajua hii news imenitoa, lakini sasa hivi siwezi kushtuka kwa sababu tayari mimi washanichafua kitu ambacho ni cha uongo, sio, unanielewa? Kwa hiyo wanatakiwa wa deal na zile page ndogo ndogo za Instagram ambazo zinachafua brandi zao ambazo wamezitunza enzi na enzi.
Hatua yoyote ambayo uliichukua kutokana na hilo tukio?
Nilichukua, nilimtumia mwanasheria na kila kitu, lakini kabla ya kuchukua, yani kabla ya nilimtumia, afu baadaye nikaja nikaona kama kumbe sio habari zao, ila wametoa kwenye Instagram, so nikaacha. Yeah.
Okay, Jackie, tumekuona ukizunguka kwenye show nyingi, Wasafi Festival Kigoma, na leo pia kwenye usiku wa Olomide tumekuona pia. Sasa tutegemee pia kwenye uzinduzi wa album ya Harmonize ambao unakuja hapo siku za karibuni, tukutegemee pia uji wako.
Wewe kumbe una maswali.